Chapter, ukurasa mpya.
Mpango mpya wa ulimwengu ni moja kati ya mada zinazojadiliwa sana na watu kwa kipindi hiki. Mara nyingi ukipita maeneo tofauti tofauti utakuta watu wanaongea kuhusu New World Order. Siku hizi ukipita kwenye vijiwe vya soga, vijiwe vya kahawa, mpaka vilingeni, unaweza kukuta mada imepamba moto kweli kweli kuhusu mikakati mipya ya ulimwengu. Huenda na wewe ukawa ni mmoja kati ya watu waliowahi kusikia au kukuta watu wamekaa sehemu wanaongelea mada hii ya mpango mpya wa ulimwengu. Hivi umewahi kujiuliza huu mpango mpya wa ulimwengu ambao unaongelewa sana siku hizi ni kitu gani? Au una maana gani? Na wakina nani walioleta huu mpango? Binafsi nimesikia mengi sana kuhusu mpango mpya wa ulimwengu, yani New World Order. Zamani ilionekana mpango huu kuwa ni wasiri sana na tena usioeleweka vizuri, unaoongozwa na kikundi cha watu wachache wenye nguvu za kimamlaka. Ni mara nyingi sana imesikika New World Order ikihusishwa sana na chama cha siri kinachoitwa Illuminati. Illuminati ni chama cha siri kilichoanzishwa na msomi Profesa Adam Weishaupt tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1776 huko Bavaria, kilichokuwa na malengo ya kuongoza dunia nzima katika nyanja zote. Watu wengine wanaamini watu hawa ndio wanaosimamia fedha, mali pamoja na afya duniani kote. Kuna watu wamediriki hadi kusema magonjwa yote yaliyowahi kutokea na yanayoendelea kutokea na kutikisa dunia nzima eti ni moja kati ya mipango ya wana-Illuminati katika kutimiza malengo yao. Moja kati ya mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa kutoka Tanzania, wakati akifanyiwa mahojiano na kituo cha televisheni ya taifa, aliwahi kusema mpango mpya wa ulimwengu ni mpango ulioanzishwa na shetani toka zamani sana. Mitaani nako nimeambiwa mengi sana. Nimewahi kukuta sehemu wameandika eti nia ya mpango huu ni kutengeneza matabaka mawili tu ya watu duniani, yani watawala na wafanyakazi. Nikastuka kidogo. Nikajiuliza, sisi tusiokuwepo kwenye makundi haya mawili wamepanga kutupeleka wapi sasa? Wengine wanasema mpango mpya wa ulimwengu ni mpango wa kuadhinisha rasmi utawala wa kishetani duniani. Wengine wanasema ni mpango ulioandaliwa na mataifa yenye nguvu duniani kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Huku wengine wakisema eti ni mkakati ulioandaliwa kwa madhumuni ya kupunguza idadi ya watu duniani, yani lengo lao ni kuhakikisha watu wanabaki wachache tu, na inasemekana wanahitaji idadi ya watoto wa kiume ndio wapungue zaidi kuliko watoto wa kike. Wengine wakaenda mbali mpaka kulinganisha na maandiko, wanasema ni mpango kwa ajili ya kuanza kutumika ile alama ya mnyama, yani 666. Kwa utulivu mkubwa nilianza kufunua vitabu, nikasikiliza tafiti zilizoandaliwa na wataalam ili nijue huu mpango mpya wa ulimwengu ni kitu gani hasa, wakina nani wameuandaa huu mpango na waliouandaa wana malengo gani hasa. Ili kujua chanzo halisi cha mpango mpya wa ulimwengu, nilianza kwa kuwatafuta waanzilishi wa kwanza kabisa, ni wakina nani walioandaa mpango huu na dhumuni lao lilikuwa ni nini hasa hadi kuleta mpango mpya wa ulimwengu, na kwa nini basi waondoe huu tulionao walete mfumo mpya. Ukirudi nyuma kabisa kwenye historia ya dunia kutoka kwenye mpangilio wa tawala za dunia zilizotangulia, utaona mwaka 331 BC mpaka mwaka 168 BC dunia ilikuwa chini ya utawala wa Wayunani. Wayunani walipoteza utawala wao ukachukuliwa na dola ya Kirumi kuanzia mwaka 476 AD mpaka sasa dunia iko chini ya utawala wa Rumi, ambao hata vitabu vya dini vimeandika jambo hili kupitia manabii ambao walitabiri kutokea kwa mambo mengi ikiwepo mpango mpya wa ulimwengu.
Habari za mpango mpya wa ulimwengu ilianza zamani sana, tangu karne ya 18, na inahusiana moja kwa moja na kitu kinachoitwa kizazi kipya. Mwanzilishi wa kwanza kabisa alikuwa ni Albert Pike, ambaye aliandika na kuweka wazi mikakati halisi na malengo ya kuanzisha mpango mpya wa ulimwengu. Nilitafuta biografia ya huyu Albert Pike ili niweze kumjua vizuri alikuwa ni nani. Nikagundua kuwa Albert Pike alikuwa ni mmoja kati ya watu wa ngazi za juu kabisa wa degree ya 33 ya wajenzi huru, ama kwa jina maarufu Freemason. Alizaliwa mwezi Disemba mwaka 1809 huko Boston nchini Marekani, akasoma chuo kikuu cha Harvard mwaka 1840 na kisha akajiunga rasmi na jamii ya Freemason. Kijana akajituma, akapiga kazi kwa moyo wote kumtumikia shetani. Wakubwa wakamkubali, akapata cheo cha Secret Master. Kazi ikaendelea, akaongeza juhudi, akapanda cheo, akawa Master of Temple. Akaongeza juhudi tena, akapanda cheo, akawa Grand Inspector. Hakuishia hapo, akazidi kupanda cheo na kuwa katika nafasi za juu, akawa Master of the Royal Secret Society. Kutoka kuwa Secret Master, Albert Pike akafika mpaka degree ya 33 ya Freemason inayoitwa Sovereign Grand Inspector General. Albert Pike wala hakutaka kuficha ficha mambo na mipango kuhusu kizazi kipya. Akaamua kuweka wazi mipango yote kupitia kitabu chake kinachoitwa Moral and Dogma. Mipango mikuu iliyoandikwa na Albert Pike ilikuwa ni kutengeneza dini moja, kuunda serikali moja na kusambaratisha dini zenye nguvu. Nisikilize vizuri. Lengo namba 1 ni kutengeneza dini moja, alafu lengo namba 3 ni kusambaratisha hizo dini. Nitakueleza kwa nini Albert Pike aliweka mpango wa kuziunganisha dini halafu kuzitenganisha dini hizo. Huu ni mkakati maalum kabisa uliopangwa na sio kwamba dini zitatengana kwa bahati mbaya. Albert Pike alianza kwa kuweka mpango wa kuzivunja dini zote zinazofundisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na hakuna miungu mingine. Yaani akiwa na target ya kusambaratisha dini za Kikristo, dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Maana hizi ndio dini pekee zinazofundisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kitu nilichogundua kimenishangaza sana. Kumbe mpango huu mpya wa ulimwengu unahusisha mpaka viongozi wakuu wa dini duniani ambao wanahusika moja kwa moja kuhusuka mpango mpya wa ulimwengu, lakini kwa kujificha sana nyuma ya pazia. Utadhani hawahusiki, lakini kumbe wanahusika, tena kwa sehemu kubwa tu. Wapo watu wengine ambao sikutarajia kabisa kuwakuta wanahusika kwenye mpango huu, ambao miongoni mwao ni wanamuziki maarufu sana, ambao wakati mwingine nyimbo wanazoziimba ukizisikiliza kwa makini huwa zina ujumbe unaoambatana na New World Order. Watu wengine ni wanasiasa nguli kabisa pamoja na wasomi, tena wasomi wa ngazi za juu. Mtafiti mkubwa anayeitwa Costas Kumbi aliyefanya utafiti wa kina kwa muda wa miaka 22 kuhusu mpango mpya wa ulimwengu alikuja na mambo aliyoyagundua kuhusu New World Order. Costas Kumbi alisema, mpango huu umeanzishwa mahususi ili kugonganisha dini zote zinazoamini juu ya Mungu mmoja. Nia ya kutaka kuzigonganisha dini hizi ni kwa sababu wameona ni ngumu sana kutimiza mpango wao, huku dini hizi zikiwa zimeshikilia mafundisho yao yasiyotetereka. Hivyo basi ni lazima kuleta mgongano wa dini ili iwe rahisi kutimiza mipango yao pindi watakapohitaji ianze kufanya kazi. Ukisoma kitabu kilichoandikwa na mwanzishi Dave Hunt kinachoitwa The Seduction of Christianity, ambacho kimeandika siri nyingi sana juu ya kizazi kipya na mpango mpya wa ulimwengu. Ukifungua ukurasa wa 80, kitabu hiko kinasema wazi wazi mpango huu unahusiana sana na mambo ya uchawi. Don Bosco ni mmoja kati ya watu waliohusika kuandaa mkakati huu wa dunia mpya, na jambo hili yeye mwenyewe aliliweka wazi kupitia ndoto aliyoiota mwaka 1862. Waanzilishi wa mpango huu, kwa kuwa walijua kabisa kuleta mpango huu kama ulivyo itakuwa ni jambo gumu sana kupokelewa, hivyo waliamua kutumia dini ili kuwashika watu wengi zaidi duniani. Kutumia dini lilikuwa ni jambo jema, Lakini changamoto waliofikiri mapema kuwa wangekutana nayo ni aina ya mafundisho waliokuwa wakiyafundisha kuhusu Mungu. Walijua kabisa dini zote wanazohitaji kuzisambaratisha zinaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu mmoja, na wao mafundisho yao yalikuwa ni kufundisha miungu wengi. Kwa kuliona hilo, waliamua kuanzisha makanisa yao wenyewe ambayo yalifundisha juu ya kuwepo kwa miungu wengi. Hii yote ni kupotosha tu watu wasiamini kuwepo kwa muumbaji mmoja aliyeziumba mbingu na ardhi. Zipo dini nyingi sana walizofanikiwa kuzianzisha. Mojawapo ni dini ya wanasayansi inayoitwa Christian Science, iliyoanzishwa na mwanamama Mary Baker kutoka nchini Marekani. Dini nyingine ni dini iliyoanzishwa na C.T. Russell. Russell alizaliwa Februari 16 mwaka 1852 huko Pennsylvania. Alipofikisha umri wa miaka 20, aliachana na mafundisho aliyokuwa akiamini toka akiwa mdogo, na baadaye akaanzisha kikundi cha kujifunza Biblia mwaka 1872. Ulipofika mwaka 1879 alitoa machapisho yaliyoitwa The Watch Tower, na mwaka 1844 alitoa kitu kinachoitwa Tract Society. Kuanzia hapo Russell akawa mwandishi maarufu sana wa mafundisho ya kidini, japo mafundisho yake yana utata sana. Ukitizama mafundisho ya Russell kwa haraka haraka unaweza kudhani ni mtu anayefundisha dini, lakini ukisoma vitabu vyake kwa umakini utakuta kuna vitu vingi sana vinapingana na Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha dini ya C.T. Russell kinachoitwa Divine Plan of the Ages, wameweka nembo ya Mungu Ra. Ameonekana akiwa na mabawa. Nembo ya Mungu Ra akiwa na mabawa ipo pia kwenye makampuni makubwa tu. Ukichunguza utaikuta kwenye Honda, kampuni ya Fiat pia iko alama ya Mungu Ra. Mungu mwingine ambaye ameonekana sana amewekwa kwenye vitabu vya wafuasi wa dini ya Russell ni Mungu Zeus. Pamoja na mafundisho ya kidini ya C.T. Russell, kitu kilichowachanganya watu wengi na kuwaacha katikati wakishindwa kujua Russell alikuwa yuko pande gani, ilikuwa ni tukio alilolifanya siku ya kufa kwake. C.T. Russell siku aliyokufa alimwambia mtu aliyekuwa amekaa naye karibu amfanyie Roman Togan. Mtu huyo alishindwa kuelewa ni kitu gani hiko, akamuuliza Roman Togan ni kitu gani? Russell akampa maelekezo ya kufanya Roman Togan, akachukua shuka nyeupe kisha akajifunga kwa staili ya Roman. Hii ni staili ambayo wajenzi huru ama Freemasons waabudu mashetani wanaipenda kuitumia pindi wanapokata roho, wafungwe staili ya Roman Togan. Jambo hili limezua maswali mengi sana kwa waumini wa Russell. Kitu kilichozua maswali mazito kuhusu dini hii ni utabiri wa uongo zaidi ya mara mbili. Mwaka 1874 walitabiri Yesu atakuja, lakini hakuja. Mwaka 1878 walitabiri utakuwa ni ufufuo, lakini haukutokea. Na mwaka 1975 walitabiri utakuwa ni mwisho wa dunia, na wala haukutokea. Kama hauamini, unaweza kufika mpaka kwenye kaburi la C.T. Russell lipo Marekani, Pittsburgh. Hapo utakuta kaburi lake lina alama iliyozungushiwa taji na alama ya Umoja wa Mataifa ambayo ni moja kati ya nembo za mpango mpya wa ulimwengu, na ndani ya taji kuna msalaba. Miaka 5 baadaye toka kifo chake, kaburi lake liliwekewa alama ya umbo la pyramid ambayo ni moja kati ya nembo muhimu sana kwa Freemason. Mtu mwingine aliyehusika kuandaa mpango mpya wa ulimwengu ni J.Z. Knight. Huyu alikuwa ni nabii mkubwa wa New Age Movement. Mwingine ni mtu maarufu sana duniani aliyepewa heshima kubwa kwa kupigania uhuru wa Tibet. Huyu anafahamika sana, anaitwa Dalai Lama. Nikukumbushe tu, wafuasi wa Dalai Lama wanaamini Dalai Lama hafi. Yaani akifa roho yake inahama, inaenda kwa mtoto mdogo anayezaliwa upya, anaendelea kuishi. Mhusika mwingine mkubwa aliyeandika malengo ya mpango mpya wa ulimwengu anaitwa Alice Bailey. Yeye alizaliwa mwaka 1880 katika jiji la Manchester nchini Uingereza na akafariki mwaka 1940 huko New York nchini Marekani. Yeye alijitolea kwa mikono yake yote kwa hali na mali kupitia vitabu vyake ili kuhakikisha lengo la kuandaa mpango mpya wa ulimwengu unakwenda mbele na wala haukwami. Na kama ulikuwa haumjui Alice Bailey, basi tambua kuwa alikuwa ni mmoja kati ya waandishi ambao vitabu vyake vilichapishwa moja kwa moja na shirika la uchapishaji wa vitabu vya shetani lililoitwa Lucis Trust. Shirika hili la uchapishaji wa vitabu lilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1920 na likapewa jina moja kwa moja bila ya kuficha, likaitwa Lucifer Publishing Company. Lakini kwa sababu kila mtu anamjua shetani, basi ufanyaji kazi wa kampuni hiyo ulikuwa mgumu sana kutokana na kutumia jina la shetani. Mwaka 1925 shirika lilibadilishwa jina, wakaamua kuficha. Baada ya kuliita Lucifer Publishing Company, wakafupisha ikawa Lucis Trust Company. Wahusika waliwahi kuulizwa kuhusu kubadili jina, wakasema kwanza jina lilikuwa ni kumpa shetani heshima, na pia waliamua kubadili jina na kuitwa Lucis wakimaanisha mwanga. Neno Lucis linamaanisha mwanga kwa lugha ya Kilatini. Shirika hili la Lucis Trust limechapisha vitabu vingi sana vya kishetani. Baadhi ya vitabu hivyo ni kama Human and Solar kilichoandikwa na Alice Berry mwaka 1922. Kitabu kingine ni Education in New Age pamoja na The Destiny of Nations. Mbali na kutumia dini, kitu kingine wanachotia nguvu ni kuhakikisha tasnia za burudani na maburudisho zinakuwa na nguvu kubwa ya ushawishi kupita kiasi. Wakati mwingine hutumia wasanii wakubwa sana duniani kufikisha ujumbe wao, japo watu wengine huwa hatutilii mkazo kwa makini wasanii wanaimba nini. Yaani sisi tunachofurahia ni kusikiliza muziki tu basi. Mfano, msanii kama kutoka Marekani Jay-Z, yeye amewahi kuimba wimbo unaomsifia shetani bila kupindisha pindisha maneno. Wimbo huo unaitwa Lucifer. Upo katika albamu yake inayoitwa The Black Album. Wimbo huo ulioandaliwa na producer Kanye West. Ukiusikiliza vizuri utasikia kuna mtu anaimba akisema, Lucifer son of the morning, I'm gonna chase you out. Alichokiimba anamaanisha Lucifer, yani shetani, ni nyota ya asubuhi. Sasa hapa wala sihitaji nikufafanulie, yani shetani anaitwa nyota, tena nyota ya asubuhi. Hahitaji akili nyingi sana kujua ni nani anayesifiwa kwenye wimbo huu. Alafu sasa nyimbo kama hizi utakuta ndio ziko namba moja kwenye chati za muziki kubwa duniani. Tena wakati mwingine wasanii hawa wanapewa tuzo ya wimbo bora wa mwaka. Lakini ukiangalia kilichoimbwa humo ndani kinaacha maswali makubwa kwa wasikilizaji. Na sio Jay-Z peke yake, wapo wasanii wengi sana wametumiwa kuandaa kizazi kipya kama kuteka watoto, vijana mpaka wazee. Yaani kwa sasa hivi mtu yuko radhi akose kwenda msikitini au kanisani kwenye ibada, kisa tu kuna tamasha la msanii. Mwigizaji maarufu Christian Bale ambaye kutoka Uingereza aliyehusika kuandaa filamu maarufu sana inayoitwa Batman Begins, aliposhinda tuzo ya mwigizaji bora ya Golden Globe, amewahi kutoa shukrani za kipekee kabisa kwa shetani mara baada ya kushinda tuzo hiyo. Christian Bale alisema, "Thank you Satan for giving me inspiration." Jambo hili liliwashangaza sana mashabiki wake mpaka hii leo.
Thank you to Satan for giving me inspiration on how to play this role.
Unaweza ukafikiri mipango na mikakati ya mpango huu imefifia, lakini kumbe ipo na inafanya kazi, japo unaweza usiione moja kwa moja. Kumbuka, moja kati ya mikakati yao ni kuunganisha dini zote duniani. Hili wala halina kujificha, kwa sababu baadhi ya vitu tayari vimeshafanyika kama vile kuanzisha umoja wa makanisa ya Kikristo duniani. Hii yote ni maandalizi ya kuandaa dini moja itakayosikilizana, ikiwezekana kuleta siku moja ya kuabudu ili lengo lao litimie kama walivyokuwa wameshapanga toka awali. Tarehe 23 Agosti mwaka 1948 huko Amsterdam nchini Uholanzi, chini ya kiongozi W.A. Vissers, umoja wa makanisa uliundwa ukaitwa World Council of Churches, au kwa lugha ya Kiswahili wanaita Baraza la Umoja wa Makanisa ya Kikristo. Umoja huu wa makanisa ya Kikristo ulioazimiwa na mjenzi huru wa digrii ya 33 Albert Pike toka karne ya 18 unahusisha takriban makanisa 345 duniani kote. Na mpaka sasa hivi ni makanisa machache tu hayajajiunga na baraza hili la Umoja wa Makanisa. Mama Agnes Abom, ambaye ni mratibu wa jukwaa la majadiliano kwenye Baraza la Makanisa Ulimwenguni, anakiri kwamba jukwaa hili limekuwa ni hatua muhimu sana ya safari inayopaswa kutekelezwa na makanisa mbalimbali duniani katika mchakato wa maboresho ya watu. Kwa upande wake, Dr. Olav Tveit, ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Makanisa Ulimwenguni, anasema kwamba jukwaa hili limekuwa ni sehemu muhimu sana ya kufunga mageuzi. Juhudi za kuunganisha dini bado zinaendelea. Kama utakumbuka vizuri, miaka ya hivi karibuni chini ya uongozi wa Papa John Paul wa Pili alimwalika kiongozi mkubwa wa Palestina Yasir Arafat kwa ajili ya mazungumzo yao. Hivi karibuni tena tumeshuhudia Papa Francis kutoka Vatican akimwalika kiongozi mkubwa wa dini ya Kiislam Imam Al-Azhar. Pia Papa alipata nafasi ya kufanya mazungumzo na Sheikh Ahmed Al-Tayeb ambaye ni kiongozi wa Wasunni kutoka nchi za Middle East. Mpango mwingine ambao wameshafanikisha ni kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Hili wala hata sihitaji kulitolea maelezo mengi sana. Kila mtu sasa anafahamu jinsi gani dunia imekuwa kama kijiji. Tumeunganishwa na teknolojia kila sehemu. Na kuthibitisha hili, hata vituo vikubwa vya uchunguzi wa mambo ya kisayansi wana vimiliki wao. Kwa mfano halisi ni shirika la utafiti wa anga kutoka Marekani linalofahamika kwa jina la NASA. NASA ni shirika la uchunguzi wa mambo ya anga ambalo limekuwa likitupatia ripoti mbalimbali kuhusu vitu vinavyoonekana angani na sehemu za umbali mrefu ambao hata mwanadamu hawezi kufika. Shirika hili la NASA linamilikiwa na watu wa dini ya Mormon iliyoanzishwa na mtu aliyekuwa akiitwa Joseph Smith. Kwa hiyo mpaka sasa kazi ya kutekeleza mipango yao bado inaendelea kama kawaida, ingawa mingine imeshafanikiwa na mingine wako mbioni kuitimiza. Usije kusema haya ni maneno yangu mimi. Mimi nimefanya kazi ya kukuchambulia tu baadhi ya mambo machache na mipango iliyowekwa kwa ajili ya kutengeneza dunia ya kizazi kipya. Unaweza ukatafuta kitabu kinachoitwa Morals and Dogma cha mwandishi Albert Pike. Vipo pia vitabu na majarida mengi sana yaliyoelezea kuhusu New World Order, lakini hiki cha Albert Pike ni kitabu kilichoweka mipango yote wazi tena bila ya kuficha ficha.
New chapter, ukurasa mpya.
Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Ni follow sasa hivi kwenye ukurasa wangu wa Instagram @MtigaAbdallah the real deal. Pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ili upate notification ya stori zetu.